Madam, unapitia popote? Kuna sehemu yoyote ile ambayo unapitia? Unataka nikupitishe ama tunaenda moja kwa moja ili niangalie ni njia gani ya kuchepukia ili tuwahi kufika haraka? Madam.
Hapana Peter, tunaenda moja kwa moja mpaka hospitali kwa sababu nikipitia mahali ina maana nitachelewa kumwona mume wangu na anataka nikutane naye pale. Kwa hiyo sitaki kumchelewesha, sitaki kumuuzi. Twende moja kwa moja.
Sawa basi madam, umefika. Wacha nikanyage mafuta. Dereva wako niko makini kabisa, nikiwa tayari kukupeleka. Asante madam kwa kunipa nafasi. Haya, sasa ni moja kwa moja.
Peter, uache vituko kakangu. Yaani una vituko kila wakati. Yaani nafikiria hao watoto wako huko nyumbani sijui watakuwa wanacheka kiasi gani. Naenda moja kwa moja, basi niseme hivyo.
Madam, mimi nafurahia sana kufanya kazi na wewe kwa sababu bosi wengine ni bosi vichefuchefu. Yaani nakwambia ni anaongea bosi kichefuchefu, anagomba hata vitu ambavyo havifai kugomba. Unakuta wakati mwingine anakwambia sijui injini imechemka sana, sasa ichemke. Mimi si nilikuwa naendesha gari ama nilikuwa nafanya nini? Ha? Unakuta wakati mwingine anakuuliza mbona matairi yamekakamaa namna hii, mimi niyafanyaje wakati mimi nilikuwa naendesha gari? Nafurahi sana kufanya kazi na nyinyi. Nyinyi ni watu ambao ni wastaarabu. Yaani Peter, nimepata maboss, wanasema maboss na zaidi ya maboss. Sasa mimi Peter ndo ambao nimepata, kwa sababu wewe na mme wako wote ni wale wale watu wapole. Mtu akiwaangalia hivi hawezi kujua hata kama mna pesa zenu, jinsi ambavyo mnajali hata watu wasiokuwa nacho. Ndo maana boss, mimi nina furaha kweli kweli.
Pole Peter, hizo ni changamoto za kazi, ni lazima ukutane nazo. Katika kazi kuna vitu vingi sana, na bila kukutana na hizo changamoto hauwezi kuwa wewe Peter, ukasimama kwa akili zako mwenyewe. Ndio maana zinaitwa changamoto kazini. Mama, habari ya kwako? Natumai unaendelea vizuri kabisa. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Magdalena. Unaweza ukaniita Mage, mama yangu. Nimepita katika hospitali hii kuombea wagonjwa kwa sababu Mwenyezi Mungu amenigaia kipawa ambacho kinaniwezesha mimi kupita mahospitalini na kuwaombea wale ambao wote wasiojiweza, kuomba nao na kuomba kwa ajili yao. Kwa hiyo mama, leo Roho wa Mungu amenituma hapa mahali ambapo upo, na naona kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinakusumbua mama yangu. Leo nataka tushushe mzigo. Leo nataka tuombe pamoja. Leo nataka tuvunje kila aina ya mateso ambayo uko nayo, kila aina ya visasi, kila aina ya vinyongo, kila aina ya matatizo ambayo uko nayo. Je, mama yangu, uko tayari kuweza kuomba pamoja na mchungaji Mage? Mimi sina mapepo, sina mapepo, unaweza ukaenda. Nashukuru na jina la Bwana lilimidiwe, lakini unaweza ukaenda. Hayo yote ulioongea, mimi sina matatizo, unaweza tu ukaenda. Na mimi nimeshapona, namsubiri binti yangu aweze kufika niweze kwenda nyumbani. Asante Mama Magdalena, utawaombea wengine ambao wanahitaji hiyo huduma zaidi. Mama, natambua hauna matatizo yoyote, lakini Roho wa Bwana bado ananisisitiza niombe na wewe. Mama yangu, naomba achilia moyo wako, achilia roho yako, achilia kila kilichokuwa chako mikononi mwa Bwana, atakutua mzigo. Niamini mama, mimi naamini na ninafahamu ninachokizungumza mama yangu. Mama, nipatie nafasi tuombe pamoja. Naona hata nikikufukuza huwezi kwenda. Haya, omba chapchapu uondoke zako, uende na shughuli zako. Kwa sababu mimi nimeshakwambia na sadaka ya kukupa sitokuwa nayo, utaenda tu. Umesikia Magdalena? Mimi ni mgonjwa, usitegemee utapata sadaka hapa, sina pesa yoyote. Mama, hakuna sadaka yoyote ambayo unahitaji kutoka kwako. Sadaka yangu mimi kwako ni wewe kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumrudishia sifa na utukufu wake. Mama, tunaweza tukaomba. Baba, katika jina la Yesu uliye mahali pa juu sana palipoinuka, ninakuomba ukapate kwenda kumsaidia mama huyu, ukapate kwenda kumbariki, ukapate kwenda kumfungua na vifungo ambavyo alivyofungwa. Ninakuomba Baba ukapate kwenda kulainisha moyo wake, yale majeraha ambayo yuko nayo kutokana na visasi, kutokana na uchungu, Kutokana na kusalitiwa, kutokana na chochote ambacho kimewahi kutokea katika maisha yake. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kukitakasa. Ninasema asante Mfalme wa amani kwa sababu utakwenda kuking'oa. Ninasema asante kwa sababu utakwenda kusimama kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye amekuwa akiumwa kwa wakati wote huo. Utamlinda, utamkinga, utamwondoa katika aina yote ya balaa. Mfalme wa amani, ninaona vilio katika familia yao. Ninaona mateso katika familia yao. Ninaona manyanyaso katika familia yao. Na pia Mungu wa rehema, ninaona dhuluma katika familia yao. Ninakuomba Mungu kapata kwenda kuyafuta haya yote. Wajaze roho zao kwa upendo, wajaze roho zao kwa amani. Mfalme wa amani, nenda kawatetee, nenda kawasimamie. Mfalme wa amani, nenda kaweke upendo katikati yao, iwe nguzo yao. Mungu wa rehema, uliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka na kurudishia sifa na utukufu, nikisema Mfalme wa amani, sina mwingine zaidi yako wewe. Wewe ni Baba, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Najua utakwenda kutenda, Mfalme wa amani. Nikiomba na kuamini na kukushukuru, amen. Mama, umekombolewa, lakini ili uweze kukombolewa zaidi, unakaribishwa katika kanisa letu. Ukipata nguvu, karibu sana katika kanisa letu. Utapata uzima, utakuwa na furaha, utakuwa na amani. Mama, naona vitu vingi sana katika maisha yako. Kuwa na moyo wa kusamehe, wasamehe wale wote ambao wamekukosea mama, na uanze upya maisha yako. Umesema mama, unaitwa nani? Naitwa Mercy. Asante kwa kunisaidia. Nitakuja kanisani kwenu mama, nikipata nguvu. Nina mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza na wewe, lakini najua hapa hospitali sio sehemu sahihi. Tutazungumza. Mama, asante kwa kunifungua, asante kwa kunionyesha njia. Kuna watu ambao natakiwa niwaombe msamaha. Wacha kwanza nikimalizana nao nitakutafuta, niachie mawasiliano yako. Asante mama. Oh, haleluya! Majina la Bwana lilimidiwe sana. Mama, nashukuru kwa hilo. Takuachia mawasiliano yangu. Bebi, pole na kazi mme wangu. Vipi, unaendeleaje? Nakuona uko bize bebi. Kama una kazi basi mimi nikasubiri kwanza hapo nje, umalize kwanza kazi, wahudumie wagonjwa wako, alafu then tuondoke sasa ndo tukale hiyo lunch. Bebi, nikuache kwa muda kidogo.
Mama, nimekuita hapa ili tuweze kwenda kula lunch. Hakuna kazi ambayo unaifanya tena, tayari nimeshafunga na tayari nimeshamwambia yoyote anayenitafuta leo awe mvumilivu na asubiri. Nimemwachia daktari mwingine maelekezo, atawashughulikia hao wagonjwa. Shangazi yako anaendelea vizuri na leo tumemruhusu ataondoka, mtoto wake atakuja kumchukua. Kwa hiyo mimi ngoja kwanza nizungumze na yule nurse Beatrice, nimwachie maagizo ya ofisi yangu, kwa sababu yeye ndo ambaye nilikuwa sijazungumza naye. Kwa hiyo ngoja nizungumze naye alafu nije nikufuate mke wangu. Sawa sawa.
Sawa basi bebi, ufanye haraka. Unajua mimi njaa inaniuma, hata chai ya asubuhi sikuweza kunywa. Yaani ulivyoondoka tu mimi nikafanya kazi mbili tatu nikalala. Ulivyopiga simu yani ndo umeniamsha hapo. Nilikuwa nataka sasa nitafute kitu gani niweze kukiweka hata mdomoni. Kwa hiyo nenda basi, uwahi kurudi. Nakusubiria, nitakuwa nje pale.
Sawa basi mama, usijali, nakuja sasa hivi mke wangu. Sitokuweka sana. Unajua mimi sipendi mambo ya kumweka mke wangu, watu wakawa wanamtizama tizama jinsi alivyokuwa mrembo, mwisho waje waniibie. Manake mjini hapa kuna vitu vingi, unaibiwa hata kimazinga umbwe, na mimi sitaki. Victor nsije nikawa kichaa bure. Haya mama, nakuja.
Anti samahani, naweza nikakaa hapo nikamsubiria? Kuna mtu namsubiria mara moja. Naweza nikakaa? Ama kama kuna wagonjwa wengi naweza tu nikatoka nje. Hakuna tatizo. Hakuna shida madam. Kaa, hakuna tatizo kabisa. Unaweza ukakaa. Hakuna wagonjwa wengi kwa wakati huu, lakini pia wewe ni madam wa bosi wetu. Unaweza ukakaa sehemu yoyote na hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuia. Asante, nashukuru, lakini hata kama ni madam wa bosi bado sio tabia nzuri kukaa bila kuuliza wenyeji, kwa sababu naweza nikawa nimekaa hapa alafu kuna wagonjwa wamesimama, kitu ambacho sio kizuri. Mimi ni mtu mzima, Na ni mzima kiafya, naweza nikasimama tu huko nje na wala hata nisizurike. Asante kwa ukarimu wako, asante sana. Helen, habari? Shangazi anaendeleaje? Natumai yuko mzima kabisa, na Victor ameniambia kwamba shangazi anaruhusiwa. Na Helen, ningependa kukwambia kitu. Mimi tayari ni mke wa Victor. Wacha kujirahisisha na kuanza kumfatafata Victor, sio kitu kizuri. Yaani kama ndugu yako ninakwambia, kwa sababu Victor ni mwanaume ambaye ana misimamo yake. Utajidharaulisha tu na kujidhalilisha bure. Na tayari ameshanioa. Hakuna jambo jingine la kuweza kufanya, ni wewe tu kukubali kwamba mimi tayari ni mke wa Victor basi. Lakini kama hutaki unaweza ukaendelea. Mimi sina vita na wewe na wala sina ugomvi na wewe. Catherine, kweli nilikosea, tena nilikosea kweli kweli. Ulivyokuja pale nyumbani nilikuwa ni ndugu yako, nilitakiwa nikulinde kutokana na mama yangu, niweze kuzungumza na mama ili aweze kukusamehe. Wakati mwingine mimi mwenyewe nilikuwa nakutukana sana, lakini mimi sasa hivi nimebadilika. Nimepitia changamoto nyingi sana ambazo katika maisha yangu zimenifunza kwamba utu ni kitu cha msingi sana kabla hujaangalia vitu. Na Catherine, hayo yote naomba unisamehe, ni kukengeuka tu na ni mapito ya hapa na pale ndio yanayonichanganya. Hautonisikia tena katika mdomo wa Victor mume wako. Na naomba unisamehe sana kama kuna mahali ambapo mimi nimekosea. Naomba umsamehe na mama yangu. Najua tumekufanyia mambo mengi sana. Wakati mwingine tulikulaza chini, wakati mwingine tulikumwagia maji ya baridi asubuhi, wakati mwingine tulikunyima hata chakula. Tusamehe. Naomba utusamehe sana. Na dunia imetupiga vya kutosha. Hatuoni tena umuhimu wa kuendelea kuumia. Naomba utusamehe sana. Najua ipo siku mama yangu atakufuata na kukuomba msamaha, lakini kwa sasa natanguliza samahani zangu. Na kwa kusema hayo, naomba niondoke nikamchukue mama yangu kwa sababu leo tunaruhusiwa hospitali. Asante, na siku ukijisikia kwamba umenisamehe nitafurahi zaidi. Helen, unanijua vizuri sana. Mimi huwa siweki vinyongo na mimi huwa nasamehe kwa haraka sana, na tayari nilisha kusamehe tokea kipindi chote kile ulichokuwa unanyanyasa, na tayari nilishajua sababu ya shangazi kuweza kunichukia, lakini mimi ninachokisema ni kwamba nimewasamehe wote, na mnapohitaji msaada wangu, mnapohitaji mimi niwepo, nitakuwepo hapo. Lakini kwa sasa naomba niendelee kwanza na maisha yangu na mume wangu, niijenge familia yangu vizuri, na msijali, ipo siku nitakuja kuwatembelea, na siku moja labda yawezekana tukawa marafiki, sifahamu huko mbeleni. Ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu. Na pole kwa kuuguliwa, kwa sababu najua ugumu wa kuweza kuuguliwa na mama, hasa mtu wako wa karibu kama mama. Asante sana Catherine, asante sana ndugu yangu, asante sana damu yangu. Nimefurahi kuweza kusikia hivyo, na nakuhakikishia hautosikia tena maovu yangu hata siku moja, na tunaweza sasa tukawa na undugu wa karibu kabisa, mtoto wa mjomba wangu. Nakupenda Catherine. Basi wacha mi niondoke niende nikamchukue mama yangu tuweze kwenda nyumbani. Sawa Helen, hakuna tatizo, mnaweza tu mkaenda. Na Victor niliongea naye akaniambia tayari wamesha clear bili zote, mnaweza tu mkaondoka mkaenda. Mpe pole shangazi, na tamani kama ningeweza kumwona kwa sababu tuko katika mazingira mamoja, lakini kwa bahati mbaya hatuwezi kukutana kwa sababu sitaki tena kumpandisha presha yake. Samahani kwa hilo, lakini sina jinsi kwa sasa, ni lazima nikae mbali.